Kwa majina naitwa Ana Philip Mbogo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Babati, na nimeangalia hapa naona wengi ni wadau wangu, ni watu wangu. Nipongeze RUWASA kwa kuitisha kikao hiki, kwa sababu tunaweza tukakaa tukalaumu watu, kumbe kuna vitu hawavijui nini wafanye. Na hapa nimeona mada ambazo ziko kwenye ratiba yenu zote ni mada muhimu sana. Mkisikiliza na mkazizingatia, ina maana utendaji wenu wa kazi utakuwa mwepesi. Na kuna mada ambazo nimeziona zinashabiana na matatizo mlionao kwenye vyombo vyenu. Mfano tu chombo hiki cha nani hapo kata ya Ari, hata juzi niliwaita ofisini kuangalia changamoto walizonazo na nini cha kutatua. Ukiangalia changamoto kubwa ambayo naiona kwenye hivi vyombo ni kutokufuatilia malipo, yani fedha zile za watu wanatumia maji hawalipi, na sisi tunakaa ofisini kusubiri watuletee fedha. Hiyo ndio changamoto kubwa. Bili inatoka bili za milioni ngapi? Labda niseme bili za milioni 1, makusanyo 200,000 300,000. Utaendesha ofisi hapa? Kwa hiyo kikubwa tunachotakiwa kuweza kufuatilia zile bili za maji. Hii ya taasisi nimeona barua mmeniandikia jana, sijui juzi ilikuwa, kwamba kuna taasisi kama shule za zahanati zinadaiwa. Lakini nikaangalia kuna taasisi inaenda inadaiwa mpaka milioni 1. Mlikuwa wapi mpaka inafika deni kiasi hicho? Juzi ndo nimeona barua pale zimeorozeshwa, mwingine 80,000, mwingine 200,000, mwingine sijui laki ngapi. Nikaa napitia pale. Mimi nitashirikiana na maafisa utumishi waweze kuwaita watumishi, maana wakuu wa taasisi hizo wengi wako chini yangu. Nitawaita ili waweke mpango kazi wa kulipa hayo madeni, wayalipe. Najua kuna mwingine hawezi kulipa milioni 1 kwa mara moja, lakini atuletee mpango wa malipo wa hizo bili za maji. Sasa hii ni vyombo vyote, kumbukumbu lazima ziwepo ambazo zitakuongoza kuweza kujua maji yaliyouzwa ni kiasi gani, maji yaliyopewa kiasi gani, matengenezo mmefanya kiasi gani. Kwa hiyo vitu vyote vinavyotakiwa muhakikishe kwamba mmevifanya na mmeweka kumbukumbu sahihi. Kwa hiyo masomo haya yote ambayo yamepangwa hapa ni ya muhimu mno. Niwaombe twende tukasimamie hivi vyombo. Miundombinu iliyowekwa ni kwa ajili ya huduma. Sasa sisi tusiwe tena wakwamishaji huduma kwa wananchi, kwa sababu tumepewa tu mamlaka ya kusimamia hivi vyombo. Hivi vyombo tusiposimamia vizuri vinasababisha huduma isitolewe kwa kiasi kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo niwatake sana twende tukatoa huduma nzuri, lakini lugha kwa wateja tuzitoe lugha nzuri na tushirikiane, fundi, mhasibu, nani, kupita kufuatilia kwenye nyumba ili kuona huduma kama zinatolewa.